Kwa mara nyingine tena nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kutupa nafasi tena kuendelea kujifunza pamoja. Tunapoendelea kujifunza juu ya karama ambazo Mungu amewapatia watu katika kanisa lake. Na kama tulivyoona katika sehemu iliyotangulia, Mungu amewekeza katika kanisa lake karama takriban 28 hivi. Na karama hizi ni Roho Mtakatifu anawagawia watu katika kanisa ili huduma mbalimbali ziweze kutendeka. Na tuliona katika sehemu yetu iliyotangulia karama kama 15 hivi. Miongoni mwa karama tulizoziangalia ni karama ya kwanza kabisa, karama ya unabii au kwa Kiingereza ikiitwa prophecy. Na tuliona ya kwamba karama hii ni karama ambayo Mungu amelipatia kanisa lake na imesaidia sana kuwepo kwa kanisa. Kwa sababu kupitia kwa manabii Mungu alifunua ukweli wa neno lake, aliyafunua mapenzi yake, aliyafunua matakwa yake ambayo mpaka leo yamewekwa pamoja na kutupatia kumbukumbu takatifu au neno takatifu ambalo tunaliita Biblia. Biblia hii ni mafunuo ya Roho Mtakatifu kupitia kwa manabii ambao Mungu aliwafunulia yale yaliyo mapenzi yake na yaliyo matakwa yake kwa wanadamu, na wao wakayaandika, lakini pia waliyanena, waliyahubiri, waliyafundisha kwa wakati wao. Na karama nyingine tuliyoiona ni huduma au ikiitwa ministry. Ministry. Karama hii Mungu ameweka pia katika kanisa, maana amewainua watu katika kanisa walio tayari kutumika kufanya huduma mbalimbali kwa wanadamu ambazo zimekuwa msaada mkubwa wa kulijenga kanisa na kulisaidia kanisa kukua. Lakini karama ya tatu ambayo Mungu ameweka katika kanisa lake ni kufundisha au teaching. Kwamba Mungu ameweka uwezo huu maalum sana kabisa ili kuwasaidia watu kadha wa kadha waweze kufikiwa na ukweli wa neno la Mungu. Na watu waliopewa karama hii huwa ni wafundishaji wazuri. Kila wanaposimama kufundisha jambo fulani, wasikilizaji wanaelewa kwa urahisi, na wanauelewa ukweli, wanaelewa mafunuo, wanaelewa kila ambacho Mungu angetamani wakijue katika maisha yao. Lakini pia karama nyingine ni kuonya au exhortation. Karama hii Mungu pia ameweka katika kanisa kupitia kwa watu kadha wa kadha ili kuwaonya watu wa Mungu, na hasa katika swala zima la kuyaacha mabaya na kuyatenda mema. Lakini pia kuwatia moyo wale wanaoonekana kukata tamaa katika mambo fulani wakidhani hayawezekani. Lakini basi kwa kutiwa moyo wanaona kwamba yanawezekana. Karama ya tano ambayo tuliiona pia ambayo Mungu ameweka katika kanisa lake ni karama ya ukarimu, ikiitwa giving. Wenye karama hii wako tayari kutoa vile walivyo navyo, kutoa mali zao kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine, kuwaondolea machungu au magumu wanayoyapitia katika maisha yao. Na siku zote wenye karama ya kutoa, karama ya ukarimu, wanafurahia wanapotoa, hawatoi kwa huzuni wala kwa masikitiko. Kama baadhi ya watu, shangaa mtu anatoa kitu baadaye anaanza kujuta tena, laiti ningelijua, ningeacha ile pesa yangu, ningeacha ile nguo yangu, ningeliacha kitu fulani kikanisaidia mwenyewe badala ya kumpa mtu fulani. Watu wa namna hiyo hawana karama hii ya utoaji. Lakini karama ya sita tuliyoiona ambayo pia Bwana ameweka katika kanisa lake ni karama ya kusimamia, ikiitwa leadership. Leadership. Na wale walio na karama hii huwa ni wasimamizi wazuri sana wa mambo mbalimbali na kazi nyinginezo, ziwe za kanisa na hata za kwao binafsi, za mashirika na kadhalika. Wanasimamia mambo na yanatokea kuwa mazuri na yenye baraka kwa kazi ya Mungu, lakini pia na kwa maisha ya wanadamu. Karama ya saba tuliyoiona ni karama ya kurehemu au rehema, mercy. Wenye karama hii ni watu ambao ni wafariji wazuri.
Kwa watu wanaopitia uzoefu unaowapa machungu, uzoefu unaowapa huzuni, naam, wanahitaji msaada wa watu wenye karama hii, karama ya kurehemu. Lakini pia karama ya nane tuliyoiona ni karama ya hekima, wisdom, karama ya hekima au ikiitwa kwa jina la Kiingereza, kwa neno la Kiingereza wisdom. Hii ni karama ya uwezo wa watu kutumia elimu, kutumia maarifa, kutumia uzoefu katika swala zima la kufanya maamuzi bora, swala zima la kufanya maamuzi ambayo hata kama yako mambo fulani magumu, lakini kupitia kwa watu wenye karama ya hekima, maamuzi bora yanayofaa na ambayo baadaye yatafurahiwa na kupendwa na watu yanatokea. Karama ya tisa ambayo Bwana ametupatia ni maarifa au knowledge. Maarifa au knowledge. Na wale wenye karama hii katika swala zima la kulisaidia kanisa na kuwasaidia wanadamu wengine, huwa wanatoa njia bora za kuleta ufumbuzi wa changamoto na matatizo yaliyopo. Wanaleta kitu ambacho kitasaidia, kitaleta utatuzi wa tatizo au utatuzi wa changamoto iliyopo. Hawa watu wenye karama ya maarifa. Lakini karama ya 10 tuliyoiona ni imani au faith. Imani au kwa neno la Kiingereza ikiitwa faith. Wako watu walio na karama hii ya imani tu ambao kila wakati wanaona mambo pamoja na Bwana yanawezekana. Najua wako wengi ambao kwa sababu ya kukosa imani hukata tamaa upesi. Wanaona mambo, kila jambo wakati mwingine kana kwamba haliwezekani, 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 haliwezekani. Lakini kwa watu wenye karama hii, wao huona siku zote kwamba pamoja na Mungu kila jambo linawezekana. Na wamekuwa msaada sana kuwatia watu moyo na kuwapa matumaini ya kuendelea kukabiliana na mambo fulani magumu, lakini baadaye njia wokovu wa Bwana huonekana. Karama ya 11 ni kuponya au healing. Na tumeona Mungu anawapatia watu karama hii pia katika kanisa lake, ambao wanafanya huduma mbalimbali za kuondoa maumivu na magonjwa kwa wanadamu, wengine kupitia kwa maombi, lakini pia wengine kwa uwezo na majaliwa Mwenyezi Mungu aliyowapatia wanaweza kugundua vitu fulani. Inaweza kuwa ni miti, inaweza kuwa ni matunda, inaweza kuwa ni mboga na kadhalika, za kutumiwa na wanadamu ili kuleta uponyaji dhidi ya magonjwa mbalimbali yanayotushambulia katika sayari hii. Lakini basi karama nyingine tuliyoiona ambayo Mungu ameweka kwenye kanisa lake ni matendo ya miujiza au miracles. Karama hii wamepewa watu pia katika kanisa ili kwa uwezo wa Mungu waweze kutenda mambo fulani yaliyo juu ya uwezo wa binadamu, waweze kutenda miujiza kupitia kwa maombi yao. Mambo makubwa yanatendeka kupitia kwa uwezo na utendaji wa Roho Mtakatifu katika maisha ya wanadamu wanaowahudumia. Karama ya 13 tuliyoiona ni kupambanua roho au discerning of spirits. Discerning of spirits. Huu ni uwezo wa kufahamu au kuona na kuamua mambo kwa usahihi, na hasa juu ya mambo yasiyokuwa dhahiri na hasa mambo ya kiroho au mambo ya rohoni. Lakini karama ya 14 ni kunena kwa lugha, speaking in tongues. Kuzungumza, uwezo ambao Mungu ametupatia baadhi ya wanadamu kuwa na uwezo wa kuzungumza lugha nyinginezo. Lugha nyinginezo. Nakumbuka napozungumza juu habari ya lugha, kwa mara nyingine tena niseme ni lugha za wanadamu, lugha zinazozungumzwa katika sayari hii. Maana ziko nyakati pia watu wamedhani wale wanaozungumza lugha zisizoeleweka, maneno wanaotamka maneno yasiyoeleweka, wakidhani ya kwamba wananena kwa lugha na wakidhani ya kwamba wananena lugha ya mbinguni na wengine wananena lugha ya malaika. Hakuna mwanadamu aliyewahi kujua lugha ya malaika. Maana hata malaika wanapotokea katika sayari hii hutokea katika umbo la kibinadamu na huongea lugha za wanadamu. Kama walivyomtokea Ibrahimu katika umbo la kibinadamu wakiongea lugha za wanadamu. Walivyomtokea Gideoni katika umbo la mwanadamu na wakizungumza lugha ya wanadamu, na watu mbalimbali ambao wametokewa ambao historia inaonyesha, historia takatifu Biblia, lakini pia na wengine ambao wametokea tu katika maisha yetu sisi kutusaidia na kutupa taarifa juu ya mambo fulani fulani katika maisha yetu. Lakini karama ya 15 ambayo pia tuliangalia katika somo letu lililopita na tuliyomalizia ilikuwa ni kutafsiri lugha. Huu ni uwezo ambao Mungu amewapatia baadhi ya watu katika kanisa ili kupitia kwao basi wale watu wasioelewa lugha fulani wasaidiwe kwa utafsiri, kwa msaada wa ukarimani waweze kuelewa. Wale ambao hawajui lugha zao basi kupitia kwa wenyeji au kwa watu waliojifunza au waliojaliwa karama ya kunena ya lugha basi waweze kutafsiri. Na kazi hii sio karama hii sio karama ambayo amepewa kila mtu pia. Unaweza kuwa Mswahili lakini huwezi kutafsiri Kiswahili. Unaweza kuwa Mwingereza lakini usiweze kutafsiri Kiingereza. Unaweza kuwa Mrusi lakini usiweze kutafsiri Kirusi. Unaweza kuongea Kirusi lakini mtu akija mgeni asiyejua na Mrusi mwenzako anaongea alafu wewe utafsiri kwenda kwa lugha nyingine pengine ulioisomea au uliojifunza na kadhalika, unashangaa kwamba huwezi. Kwa nini? Kwa sababu hii ni karama na ni uwezo ambao Roho Mtakatifu amewajalia baadhi ya watu katika kanisa. Sasa tunapomalizia zile nyingine chache zilizosalia, karama ya 16 ni karama ya utume. Karama ya utume. Karama ya utume, na hii imeandikwa katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12 na ile aya ya 28. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 na ile aya ya 28, na Mungu ameweka wengine katika kanisa. Wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Kwa hiyo ziko baadhi ya karama hapa ambazo tayari zilishaandikwa kwenye kitabu cha Warumi na Paulo anazirudia tena kwa Wakorintho. Kwa hiyo hizo sitazirudia kwa sababu zitakuwa zinajirudia. Lakini basi karama ya 16 ni utume. Wale walio na karama hii ni watu ambao siku zote wako tayari kwenda kwa ajili ya kazi ya Mungu katika maeneo mapya, katika maeneo yanayodhaniwa ya kwamba hayawezekani, wao wako tayari kwenda. Na wengine huamua kuhama kabisa katika maeneo walioyazoea, maeneo walikozaliwa, maeneo wanakoishi, na kuamua kwenda kuishi katika maeneo mapya, kwenda kuishi katika mataifa, makabila na lugha na watu wageni, lakini kwa kusudi la kuwasaidia ili kupitia kwa uwepo wao katika jamii hiyo na wao pia wapate kumjua Mungu na kumjua Kristo, yeye aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Naam, karama hii hakupewa kila mtu. Hakupewa kila mtu. Wako wengine ni wagumu sana, hata wanapotumwa na makanisa kwenda kuanzisha kazi maeneo mapya huwa ni wagumu wa kwenda, wagumu wa kutoka, na wengine hata ili waende lazima walipwe kwanza na vitu vingine namna hiyo. Lakini wenye karama ya utume wao tamaa yao ni kutoka, tamaa yao ni kwenda kupeleka Injili, kupeleka ukweli wa neno la Mungu katika maeneo ambako ukweli huu haujafika na ujisikia furaha. Wawe wanalipwa au hawalipwi, wako tayari kwenda kwa ajili ya kazi ya Bwana. Lakini karama ya 17 ambayo Bwana ameiweka katika kanisa lake ni karama ya masaidiano, na hii pia iko imeandikwa kwenye sura ya 12 ya Korintho wa kwanza mstari huo wa 28 utaikuta masaidiano. Wenye karama hii ni watu ambao wako tayari kutoa msaada, wako tayari kusaidia wengine. Furaha yao ni kuona yote aliye anayepitia uzoefu fulani mgumu, aliye na changamoto, basi akisaidiwa kutoka kwenye changamoto yake. Wako tayari kutoa na wako tayari kujitoa kuhakikisha ya kwamba wanakuwa baraka kwa wengine, wanaondoa machungu, wanaondoa magumu, matatizo wanayoyapitia wanadamu wengine. Hawa ni watu wenye karama ya kusaidia au masaidiano, kwa Kiingereza ikiitwa helps. Lakini karama ya 18 ni uongozi au kwa neno la Kiingereza administration. Hii ni karama pia ambayo Bwana ameiweka katika kanisa lake. Wenye karama hii, watu wenye karama ya uongozi, administrators, administration, ni watu ambao wana uwezo wa kuendesha shughuli, ziwe ni za kanisa, ziwe ni za shirika, ziwe ni za taasisi, na kusaidia Shughuli hizo zifikie kwenye malengo yaliyokusudiwa, zifikie kwenye malengo yaliyokusudiwa. Kwa hiyo wanapokuwepo pale, uongozi wao wanasaidia mipango mbalimbali, wanasaidia makusudi mbalimbali ya shirika, makusudi mbalimbali ya taasisi yaweze kufikiwa kwa viwango vinavyokubalika na wala si vingine. Kuna watu wengine ukiwapa uongozi unashangaa badala ya shirika kuinuka, badala ya kazi kufanikiwa, shangaa kazi inaendelea kuanguka, kazi inaendelea kufa na hata hatimaye inapotea kabisa. Lakini wenye karama hii ya uongozi wakiwepo mahala hapo, na wanasimamia shughuli, wanaendesha, wanaangalia, wanasaidia, wanaelekeza, wanatia moyo na kadhalika. Na kwa kweli kazi inafanikiwa, kazi inakuwa na kazi inaendelea kustawi, inaendelea kustawi. Na karama ya 19 ambayo Mungu ameweka kwenye kanisa ni karama ya uinjilisti. Karama ya uinjilisti, karama ya uinjilisti, habari zake zimeandikwa kwenye kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 na ile aya ya 11. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 na ile aya ya 11, neno la Mungu linasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii. Mitume tumeshaiona, manabii tumeshawaona, na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Walimu tumekwisha kuiona kama karama, kama karama. Lakini tunaambiwa kwenye aya hii ya kwamba Mungu ametoa pia wengine kuwa wainjilisti, evangelists. Na watu wenye karama hii ni watu walio na ushawishi mkubwa, wana uwezo mkubwa wa kushawishi watu wengine kufanya maamuzi ya kumchagua Yesu Kristo katika maisha yao. Watu hawa wanaoitwa wainjilisti wanaopewa karama hii, uwezo na Roho Mtakatifu wa kushawishi watu wengine kwa wepesi. Naam, hata wale wanaonekana kuwa ni wagumu wanapokutana na wainjilisti wenye karama ya uinjilisti wanasaidiwa kumwona na kumtamani na kumpenda yeye aliye Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na hii inawasaidia watu wengi kufanya maamuzi. Wainjilisti wamekuwa na msaada mkubwa wa kulisaidia kanisa kukua, kanisa kukua. Naam, lakini pia karama ya 20 ni karama ya uchungaji, pastoring, uchungaji. Wenye karama hii Mungu amepatia uwezo mkubwa wa kujali watu, lakini pia na kuwahudumia watu. Kwenye karama ya uchungaji ni watu wanaojali. Akisikia tu habari ya mtu fulani ni mgonjwa, tamaa yake aidha amefika, amempigia simu kumjulia hali. Akisikia mtu ana changamoto fulani, tayari amefika. Naam, wako tayari kuwahudumia watu kwa niaba ya Mungu katika maisha yao, katika mambo mbalimbali, katika mahitaji yao mbalimbali, watu wenye karama hii ya uchungaji. Sasa kuna wengi wanaodhani ya kwamba kila aliye na karama ya uchungaji ni mchungaji. Wako wengi ambao wana karama hii, lakini kwa kweli wanaweza kuwa na hiyo karama na wanafanya mambo hayo, lakini hawajaajiriwa na kanisa, hawajapewa dhamana na kanisa ya kuwa wachungaji wanaochunga makanisa na mambo mengine ya namna hiyo. Na hiyo karama haikuishia tu kwa hao walioko kwenye huduma kamilifu, lakini wako wengi kwenye makanisa walio na karama hii ya uchungaji na ambao wamekuwa msaada mkubwa wa kuwasaidia wanadamu wenzao katika kanisa, lakini pia na kuwasaidia wengine walioko nje ya kanisa kukutana na mkono wa msaada wenye nguvu, mkono wa Mungu. Karama ya 21 ambayo Biblia imeandika habari zake ni karama ya useja, celibas. Celibas, karama ya useja. Paulo anaandika katika Wakorintho wa kwanza sura ya 7 na ile aya ya 7 juu yake mwenyewe kama mseja, kama mseja. Na wenye karama hii ni watu wenye uwezo wa kujizuia kuoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wako watu wanaamua kutokuoa, lakini pia waishi tu kutokuoa, wanajizuia hata katika swala la kujamiiana. Kuna watu wengine ambao hawajaoa lakini bado wanajamiiana nje ya ndoa. Hao hawana karama. Wenye karama hawawezi kufanya jambo hilo, hawawezi kujamiiana, na kwa kweli wamejitoa kuishi maisha ya useja, maisha ya kutokuwa na wenzi wa maisha kutokuoa, lakini kwa kusudi maalum. Na wengi kama Paulo anavyoandika, wapo waliojitoa kwa ajili ya kazi kazi ya Injili. Narudia, wenye karama hii huwezi kumkuta hana mke lakini anarukaruka mitaani, pengine na wake wa watu wengine au na wanawake vijana wasioolewa. Hapana, hapana, hapana. Kwa neema ya Mungu, Mungu msaidia kuutawala mwili wake, kuuweza mwili wake, kuutunza mwili wake katika hali ya utakatifu, na wala sio vinginevyo, sio vinginevyo. Kuna watu Biblia imeandika hapo, andika katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura Wathesalonike wa kwanza, samahani, Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 na ile aya ya 4 nasema kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Wale wenye karama hii wanaiweza miili yao, weza miili yao na wanaitunza katika hali ya utakatifu, lakini pia na katika hali yenye heshima. Aya ya 5, si katika hali ya tamaa mbaya. Kwa hiyo wameshinda tamaa mbaya, tamaa mbaya, tamaa mbaya, kama mataifa wasiomjua Mungu. Kwa hiyo wao wameshinda. Kwa hiyo hizo tamaa za ngono, za zinaa, za uasherati zimeshindwa katika maisha yao, na wamejitoa na hasa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Ukisikia mtu anadai kuwa mseja lakini hali bado ni mzinzi, bado ana mahusiano ya kingono ya nje ya ndoa, mahusiano ya kingono ya nje ya ndoa, huyo hana karama ya useja. Na huyo tunamshauri kwa kweli, kama neno Bwana linavyosema, ni vizuri akaoa, ni vizuri akaoa kuliko kutenda dhambi ya zinaa na hali ya kidai ya kwamba amejitoa kumtumikia Bwana. Karama ya 22 ambayo Biblia imeandika habari zake ni umaskini. Umaskini kwa kutoa mali ili kuwapa walio wahitaji au walio masikini zaidi. Kuna watu ambao wamejaliwa karama hii, kwa Kiingereza inaitwa voluntary poverty. Voluntary poverty. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 13 na ile aya ya 3 tunapata habari hizi. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 na ile aya ya 3, tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha masikini. Kitoa mali zangu. Kwa hiyo watu ambao wako tayari kutumia utajiri wao kwa kuutoa ili kuwabariki wengine, hiyo nayo ni karama. Hiyo nayo ni karama. Watu wanajinyima mambo yao muhimu, lakini ili wengine waweze kubarikiwa, na hata wakati mwingine ili kazi ya Mungu iweze kubarikiwa, iweze kubarikiwa. Naam, karama ya 24, karama ya 24, ya 23, ya 23 sasa ni kujitoa kufa kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Kristo, kujitoa kufa kwa ajili ya Kristo. Hiyo nayo ni karama, sio kitu rahisi, maana wako wengi wanapotishwa tu kidogo wako tayari kusalimu amri na wako tayari kutenda dhambi, wako tayari kumwacha Bwana na mambo yake. Naam, wako tayari kumkataa Mungu kwa sababu tu wametishwa, kwa sababu tu wameteswa. Lakini wenye karama hii wao wako tayari hata kufa. Naam, karama hii nadhani tunaiona katika maisha ya wale vijana watatu wa Kiebrania walipokuwa katika nchi ya Babeli, akina Shadrach, Meshach na Abednego, waliokuwa tayari kutupwa hata katika tanuru la moto, wafe kuliko kumwacha Mungu, kuliko kumkataa Mungu, kuliko kutenda dhambi, kuliko kuabudu sanamu, kuliko kuabudu sanamu. Hiyo nayo ni karama. Habari zake zimeandikwa katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 na ile aya ya 10 na ile aya ya 3. Wakorintho wa kwanza 13 na ile aya ya 3, kipengele B, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kujitoa kufa kwa ajili ya kumtii na kumheshimu Mungu. Hiyo nayo ni karama. Karama ya 24 ambayo tunaipata ni umishonari. Umishonari, missionary, umishonari. Na karama hii Mungu pia ameweka kwenye kanisa, na moja miongoni mwa watu mashuhuri wanaoshuhudiwa na maandiko Waliopewa karama hii ni pamoja na mwinjilisti missionari aitwaye Paulo. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 6 mpaka ule wa 8. Waefeso sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 8, ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi wa urithi mmoja na wa mwili mmoja, na washiriki pamoja nasi wa ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Injili hiyo ambayo nalifanywa muhudumu wake kwa kadiri ya kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa kwa kadiri ya utendaji wa uweza wake. Naam, alipewa kipawa, karama ya umishonari, akaacha vyote, kaacha watu wake, kaacha familia na kuzunguka huko na huko kuwasaidia wengine kumjua Mungu. Aya ya 8, mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika. Usiopimika. Karama ya umissionari ilidhihirika katika maisha ya missionari mkuu anaitwa Paulo. Lakini bado wako watu pia katika kanisa hata leo wanaofanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba wanakwenda huko na huko kuhakikisha kwamba ulimwengu unamjua Mungu, wanadamu wasiomjua Mungu basi waweze kukutana naye, waweze kumjua. Naam, karama ya 25 ni karama ya ukaribishaji. Ukaribishaji, hospitality. Karama ya ukaribishaji ambayo habari zake zimeandikwa katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya 4 na ile aya ya 9. Petro wa kwanza 4 na ile aya ya 9. Biblia inasema neno haya, mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika. Naam, kukaribisha wenye karama hii, naam, ni wakaribishaji wazuri wa wageni katika nyumba zao, na wako tayari kuwahudumia, wako tayari kukidhi mahitaji yao, ikiwa ni pamoja na hitaji la chakula, Kwa hiyo watu hawa wana karama ya ukaribishaji, wakaribishaji wazuri wa wageni katika nyumba zao, katika makanisa yao, na wako tayari kuwatendea huduma mbalimbali. Lakini miongoni mwa huduma hizo ni pamoja na kuhakikisha kwamba hawa wageni waliokuja hawatoki bila kula, wanapata chakula, wanahudumiwa kwa chakula, wanahudumiwa kwa chakula. Na karama ya 26 ni karama ya kuwaombea wengine, intercession, kuwaombea wengine. Hii nayo ni karama. Wako watu ambao wako tayari na wanatoa muda wao mwingi kuomba kwa ajili ya watu wengine. Unajua ziko nyakati unaweza kufahamu kabisa mtu fulani ana tatizo fulani, pengine ni mgonjwa, pengine amefiwa, pengine amefukuzwa kazi, pengine amepata tatizo fulani kubwa katika maisha. Lakini unashangaa hata unapoomba unaomba tu juu ya habari ya mambo yako mwenyewe na mambo ya familia yako. Na wakati mwingine hata katika makanisa viongozi wanatangaza, jamani, kuna mwenzetu ni mgonjwa tumuombee, kuna mwenzetu amefiwa tumuombee. Lakini unashangaa wewe huwezi kuomba wakati wote, ni maombi tu ya ubinafsi wako. Lakini wenye karama hii ya intercession, watu walio tayari kuingilia kati kwa njia ya maombi kuwaombea wengine wanaopitia wakati mgumu, wale walio wagonjwa, wale waliofiwa na wanaopitia wakati mgumu tu wa namna mbalimbali katika maisha. Akisikia tu mtu ana changamoto fulani, yuko tayari kupiga magoti na kumwombea, yuko tayari kuketi na kumwombea, yuko tayari hata kama anatembea huko akimwombea. Watu wa namna hiyo wana karama hiyo. Na karama nyingine ambayo pia inazungumzwa ni karama ya kufukuza au kuondoa mapepo, karama ya deliverance au exorcism. Karama hii ilionekana sana katika maisha ya Kristo. Kila alipokutana na watu waliopagawa alikuwa tayari kukemea, alikuwa tayari kuyafukuza mapepo kutoka katika maisha ya wanadamu. Na bado wako watu pia walio na karama hii leo. Wako watu walio na karama hii. Watu wengine unashangaa, sikia mtu jamani fulani anasungura mapepo, mtu fulani amepagawa. Wako watu wako tayari kuita mtu kutoka Mwanza, kutoka Dar es Salaam, kutoka Arusha, kutoka Dodoma kwenda kwa ajili ya Ya huduma hiyo, maana hii pia nayo ni karama na hakupewa kila mtu, lakini wamepewa watu wachache. Na karama ya mwisho ambayo pia Biblia imeandika habari zake ni karama ya uongozaji wa ibada, na hasa kwa njia ya muziki, uimbaji muziki. Hiyo pia moja kati ya mambo muhimu ambayo Mungu anawapatia uwezo watu wake kupitia kwa Roho wake Mtakatifu ili waweze kuyatenda. Kwa hiyo hizi ndizo karama takribani 28 ambazo Biblia imeandika au inazungumza juu yake ya kwamba Roho Mtakatifu amewekeza kwa watu mbalimbali katika kanisa, ili kupitia kwa uwezo huu, kupitia kwa karama hizi, basi huduma mbalimbali za mahitaji yaliyopo katika kanisa kwa ajili ya ukuaji wa kanisa la Mungu katika nyanja zake zote uweze kutokea, uweze kufanyika, naam, huweze kutendeka. Na kwa kweli hakuna kilichopungua katika swala zima la uwezo wa kulihudumia kanisa la Mungu, maana Mungu mwenyewe ametoa kwa wanadamu ndani ya kanisa lake ili basi huduma mbalimbali ziweze kutendeka. Na Mungu anataka kila mmoja wetu kwa kadri ya karama tulizopewa basi tuzitumie kulijenga kanisa lake, tuzitumie kuibariki kazi yake, tukihudumiana sisi kwa sisi, lakini na kuwahudumia wanadamu wengine walioko nje ya kanisa. Na kwa msaada wa matumizi ya karama hizi, wengine wengi watayarishwe na kualikwa kuja katika kanisa la Bwana, waandaliwe pamoja nasi kwa ajili ya ufalme unaokuja, ufalme unaokuja. Kwa hiyo basi kwa leo niishie hapa juu ya swala la karama, na baada ya hapa sasa mada zitakazofuatia tutaanza sasa kujikita rasmi kuangalia talanta tulizopewa. Bwana akubariki na tuombe. Baba na Mungu wetu mwema wa mbinguni, asante sana kutupa siku hii tena. Asante kuendelea kutufundisha na kutukumbusha juu ya vipawa ulivyowekeza katika kanisa lako kupitia kwa utendaji wa Roho Mtakatifu, vipawa ambavyo ni karama, na kadri ulivyotupatia kusaidia kila mmoja wetu kuwa tayari kuzitumia kulijenga kanisa lako, kujenga mwili wako katika nyanja zake zote. Naam, kupitia kwa karama zetu tutoe huduma ya kujiandaa na kuandaa wengine kwa ajili ya marejeo yako, katika jina lako Yesu Mwokozi wetu, amina.